TARURA mkoa wa Mara imeidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 24.15 kwa ajili ya matengenezo ya ujenzi wa madaraja na barabara. Kwa siku hii ya leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika awamu ya kwanza ya manunuzi tulitangaza jumla ya mikataba ya zabuni 44 na njia ya manunuzi tuliyoitumia kupata wakandarasi kwa ajili ya utekelezaji wa mikataba hii yote 44 ambayo inasainiwa leo ni njia ya ushindanishi wa zabuni ya kitaifa ambayo tunaita National Competitive Tendering, ambayo mfumo mpya wa kielektroniki NeST umetumika na zabuni zote zimepata wakandarasi kwa ajili ya utekelezaji wa matengenezo ya barabara na ujenzi wa madaraja. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mikataba hii kuna mchanganuo wa vyanzo tofauti tofauti vya fedha ambao leo ndio tunasaini hii mikataba. Kuna matengenezo ya mfuko wa barabara ambao tunasema Road Fund ambao tutasaini mikataba 16 yenye thamani ya shilingi 3.79 bilioni. Kuna mfuko wa maendeleo ambao nao unafadhiliwa na Road Fund Board, tunasaini mikataba miwili ambayo yenye thamani ya shilingi 1.43 bilioni. Kuna fedha za tozo ya mafuta ambayo tunasema ni fuel levy, tuna mikataba 14 yenye thamani ya shilingi bilioni 7.8. Tuna mfuko wa jimbo ambao nao una mikataba 12 yenye thamani ya shilingi bilioni 4.36. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ufupi leo tutasaini jumla hiyo mikataba 44 yenye thamani ya shilingi bilioni 17.38. Hata hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutekeleza sheria ya kutoa vipaumbele kwa vikundi maalum ambao tunaita special groups, napenda kujulisha kuwa kati ya mikataba 44 itakayosainiwa leo, kuna mikataba minne itakuwa ni ya wakandarasi maalum ambao tunaita labor based contractors ambao ina thamani ya shilingi milioni 238.56. Mheshimiwa mgeni rasmi, mikataba yote itakayosainiwa leo inategemewa kuanza baada ya siku 14 tangu leo tutakaposaini na kutekelezwa kwa muda wa miezi 6 hadi 8, kwa sababu kila mkataba una muda wake wa utekelezaji. Pia Mheshimiwa, tunakuahidi kusimamia kikamilifu utekelezaji wa mikataba hiyo kwa viwango na ubora unaohitajika kwa mujibu wa mkataba ambao tunasaini kwa siku ya leo.
Ndugu waalikwa, mtakumbuka kuwa mwezi Agosti 2024 serikali kupitia wakala wa barabara za vijijini na mijini, yaani TARURA, katika mkoa wa Mara ilitangaza zabuni za kazi za matengenezo ya barabara na ujenzi wa madaraja kupitia mfumo wa kielektroniki wa manunuzi ya umma, yaani NeST. Hivyo naomba pia nichukue fursa hii kuwapongeza TARURA mkoa wa Mara kwa kuendelea kutekeleza maelekezo maalum ya serikali ya kutumia mfumo wa kielektroniki wa manunuzi ya umma, yaani NeST. Hongereni sana kwa kwenda kidigitali. Niwasihi muhakikishe mnatekeleza maelekezo ya serikali na miradi yote muendelee kuitangaza kupitia katika mfumo huu. Sambamba na hilo, niwapongeze basi nanyi wakandarasi wote ambao mmekidhi vigezo vya zabuni zilizotangazwa na hatimaye mkatunukiwa zabuni hizo, na leo panapo majaliwa basi mtakwenda kusaini mikataba hiyo. Hongereni sana. Nimejulishwa kuwa leo tutasaini mikataba 44 yenye jumla ya fedha thamani ya T-shillings bilioni 17.3. Sasa fedha hizi ni nyingi, Na hapa inatuonyesha ni kwa namna gani Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kutoa fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali, huku akiamini kuwa fedha hizo zitatumika ipasavyo. Hivyo tunawaomba tusimwangushe Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Ndugu waalikwa, yapo mengi ambayo yametekelezwa katika mkoa wetu katika kipindi hiki cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mambo mengi yametekelezwa kwa wananchi wa mkoa wa Mara. Sote tumekuwa mashuhuda wa miradi ya kitaifa na ya kimkakati iliyotekelezwa katika mkoa wetu. Miradi hiyo ikiwa ni pamoja na ujenzi wa mabarabara, miradi ya ujenzi wa shule, zahanati, vituo vya afya, hospitali, miradi mikubwa ya maji, madaraja na miradi mingineyo. Kwa niaba ya Wanamara, naomba nichukue fursa hii kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa utekelezaji wa kishindo wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.